Kabisa tukija hapa kwenye ligi tutakuwa tunawapapaza, kila atakayeingia atakuwa anapata stake yake.
Naam, wakina Mwaisa wameonekana kuwasumbua msimu huu. Wameanza Mbeya City, Mbeya Kwanza wanakuja. Hamna mashaka.
Mbeya City amepata ushindi akiwa kwake. Sio mbaya, inategemea. Hata mwaka jana Prison alipata kwake, lakini amekuja hapa tumedraw. Umeona? Kwa hiyo sio shida. Hawa waliokuja leo walijaribu kupaki basi. Unajua sasa hivi timu zote anayocheza na Simba akihakikisha amepata suluhu tu wanazunguka uwanja mzima kama wamechukua kombe. Sasa unatakiwa kujiuliza ni kwa nini mpira huu sasa hivi unaoendeshwa, nadhani kutakuwa na lizabwili kubwa kabisa, watu wanapewa ili mradi amkazie Simba. Lakini sio nani, ndio mpira. Waache sisi waje wanakaza, lakini tunahakikisha tutaokota tatu tatu, kila mtu tutaokota pointi tatu tatu mpaka tunamaliza ligi. Wao wenzetu wapo, kupoteza ni kawaida, tunategemea pia na wao watapoteza.
Mpaka kuanza kwa msimu kufika hivi sasa, unaweza ukakiri kwamba mtani upo vizuri.
Sisemi vizuri kwa sababu unaona kabisa anayomfunga nyingi ni yule aliyokuwa na ukaribu naye. Umeona alicheza na Dodoma Mji hapa, ukaona amechukua tu, amechukua, unaona magoli ya ajabu ajabu hivyo. Lakini ukikaa unaangalia alicheza na Polisi kule kapata tabu nyingi, anaangukia pua moja bila kwa tabu. Ukimwangalia alicheza na Tanzania Prison, nani yule Koplo Samson Mangula aliwaweka kama kwanza, wakapata tabu na fitina na nini. Unajua waamuzi wanakuwa wanakosea sana kwenye mechi ya Yanga tu, lakini wakikosea kwao ni kukosea upande wa pili. Wamenani wakapata kwa tabu 2-1. Walicheza naye huyu huyu anayoshuka mkia, unaosema anayoshika mkia, yeye alipata matokeo kwa tabu.
Tayari zimeanza kasumba za kulinganisha wachezaji wa Simba na wa Yanga, ikiwamo Shabani Juma na Shomari Kapombe. Pengine unaiona Young Africans ya msimu huu, wachezaji waliopo wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja?
Hawawezi, na watu ambao wanaofanya hivyo wanachukulia ni ushabiki. Shabani Juma alikuwa mzuri sana wakati yupo huko alipo, lakini sasa hivi amekuja huku ndo miguu mibovu. Shabani Juma alokuwa anamwaga maji kila dakika, ana overlap kila dakika, sio huyu. Ukimwangalia Shomari ana overlap vizuri tu, huyu ukimwangalia overlap kidogo kainama chini, mguu unauma hivi na hivi, ina maana huwezi kumfananisha na Shomari. Wakija kwenye kiwango ni wako, Shomari yuko juu, Shabani Juma yuko chini. Shabani Juma yule tulomzoea ni sio huyu.
Mayele anaanza anze.
Kwenye Simba kwa sisi tunapocheza Mayele ni mchezaji wa Yanga, hawezi kuanza kwetu. Anaanzaje sasa wakati unamuona Mugalu ujue alikuwa kwenye majeraha, sasa anarudi, unavyomuona hata anavowekwa inakuwa kama unavozatika tonge la ugali ukiwa umekula na bamia, unazatika juu juu, huwezi kukobela hadi chini ukatoboa kitobo wanasema. Kwa hiyo ina maana anavoanza anaanza kidogo kidogo ndo anakuja. Akishakuwa fiti yule atakuwa anaanza. Lakini ukimwangalia John Bocco sasa hivi ndo anarudi kwenye ubora. Unamuona kabisa kama ile mechi iliyoisha umemuona alipiga tiktaka moja matata sana, ina maana ndo ananyurumbuka. Leo kaingia unamuona ana force, anataka kitu. Kwa hiyo tunapokwendea huko mpaka tukirudi kimataifa, Bocco atakuwa yule Bocco wa kila mechi kuondoka na mpira wake.
Na mmezoea kulifananisha pira la Simba na biliani, safari hii unalifananisha na nini?
Biriani limepikwa kama unavyoona, biriani limepikwa, mpira kati. Ndio maana nimesema hata kipindi cha kwanza tumecheza mpira katikati, lakini tulikuwa mbele, tukifika mpira unaondoka. Ina maana yule striker wetu hawezi kukaa na mali, na baadhi ya viungo kwa kuwa walikuwa wengi wanashindwa kujiposition kwenye nafasi ili tuingie kwenye 18. Lakini tulivyoingia ya pili, alivyoingia Sako, umeona kabisa alikuwa anajiposition vizuri na akipata anamuingiza mtu kwenye 18 na wengine wanasogea. Ina maana mwanzo tumekereka, lakini kipindi cha pili wana Simba wote tumehamasika na tumefurahi.
Neno moja kwa wana Msimbazi.
Tunawaambia tushikamane, upepo mbaya umepita, tunakwenda sasa hivi mwendo wa kuokota tatu tatu. Basi watu wote tuwe na vigelegele juu ya hili. Ili kombe halijapotea, kombe bado letu, na sisi ndo mabingwa wa nchi hii. Tunawakilisha nchi, wenzetu wako hapa wanakata vitunguu.
Naam, unawaacha na msemo gani siku ya leo?
Tunawaambia tu ligi bado, mechi bado nyingi, lakini tunawaambia waelewe tu, chiriku mzee hategwi kwa makapi.
Wana shukrani.
Haya, asante.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, Nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Unaangalia Msasa Online.